Bango la tano linasema kaya maskini zimegeuzwa kuwa magreda ya kulima barabara kwa fedha ya mkopo. Hili likoje? Kaya maskini kugeuzwa sasa. Mama njoo. Hebu fafanua kwanza hili likoje?
Asante Waziri Mkuu, asante mkutano kwa ujumla. Mimi ninavyoelewa, japo sikuliandika mimi, lakini ninavyoelewa, ametaka kumaanisha kwamba wale wamama wasiojiweza wenye mazingira magumu ambao wanaitwa TASAF. Ninaona mara nyingi sana Mheshimiwa Waziri, wanashuka wanaenda huko chini, kuna daraja huko chini wanasomba michanga, wengine wanazunguka barabara, baadaye ndio wanaanza kupewa ile hela yao, na ile hela yao mlioipanga kiserikali hawapewi kamili, hawapewi kamili waziri. Hapa hii kata ya Sirari mbunge tunaye mbali, diwani tunaye, lakini naweza kusema na yeye yumo kwa sababu anayaona na anafahamika kwa mwenyekiti wa kitongoji na kijiji. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Waziri, umenipa fursa hii ya upekee sana. Ngoja niongee na kero yangu. Kero yangu ni kwamba wananchi wa kata,
Kwa hiyo unachomekea. Kwa hiyo unachomekea la kwako.
sijachomekea, ninawatetea wa maskini wenye mazingira magumu, lakini pia hapa Sirari wananchi wote tunaishi kwa mfumo mmoja unaoitwa, wanauita sijui na maokoto. Maokoto hayo, Waziri Mkuu, kuna fungu ambalo Mama Samia Suluhu alitoa, na Mama Samia ametoa hili fungu ili lisaidie vikundi, lakini hapa tulikuwa na afisa maendeleo ambaye ni mlaji, hakuna vikundi vilivyofanya vizuri. Ameenda kugundua msafara wa waziri huko kusini unakuja, ameomba uhamisho, ameenda Pemba, na angekuwa hapa angejibu hili. Kuna vikundi vingi tumetoa hela lakini hatujaitwa na havijulikani. Kazi iliyobaki tumeenda kuumizana na mkopo wa jua kali. Wanawake hatuli, hatupikii wanaume.
Asante, asante.
Asante mheshimiwa.
Asante. Mama yetu oye! Mama yetu ana mambo mawili. La kwanza ni hii mambo ya TASAF, Mheshimiwa Waziri yupo atafafanua. La pili ni hili la pili la vikundi na mikopo. Anaizungumzia ile mikopo ya 10% ile ya halmashauri. Mikopo ile tuligundua anachosema mama kwamba kulikuwa na wajanja wajanja kwenye ofisi zetu, wanatengeneza watu wao, wanawakopesha wao, halafu kwanza warejeshi. Tulipogundua haya tukasitisha mwezi wa 4, tunaweka utaratibu mzuri. Mama yangu, mikopo ile inarudi tena, na Mheshimiwa Rais amesema sasa irudisheni. Wanakamilisha utaratibu utakaokuwa unakopesha wajasiriamali ambao utawawezesha kuwafikia na wajasiriamali wengine. Ni kweli walikuwa wanahamasisha unda vikundi, lakini unajua vikundi vile vilikuwa vya watu. Kwa hiyo hilo nataka awamu hii kusiwe na vikundi vya watu. Nataka tupate vikundi vya watu walioamua kukaa pamoja, kufanya biashara pamoja, wanaenda halmashauri au mahali watakapoelekezwa, wapewe mkopo walioomba, wakafanya biashara, warejeshe. Huo ndio utaratibu ambao unakuja sasa, wakati wowote ule itatangazwa kuirudisha. Mheshimiwa Waziri, njoo ufafanue.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nishukuru kwa nafasi hii tena kunyanyuka hapa kuja kufafanua juu ya public works ya TASAF.
Nilipata bahati ya kuhudumu kama naibu waziri katika ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, ambao mradi huu wa TASAF uko chini ya ofisi ile. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika mradi wa TASAF kuna vigezo ambavyo viliwekwa, ambacho kuna kigezo kimojawapo kinaitwa public works. Katika kile kigezo kinasema kama kwenye kaya ya mlengwa au ya walengwa mojawapo kuna mtu ambaye ana miaka 18 na kuendelea, mwenye nguvu ya kufanya kazi, ambaye hajazidi miaka 65, basi ataenda kufanya kazi katika eneo ambalo wamekubaliana wao wenyewe walengwa kwenye kazi za jamii. Mara nyingi wanakaa kukubaliana ni kitu gani ambacho wanataka kifanyike. Kama ni barabara ya kuchonga ni katika eneo lao, kama ni kwenda kwenye kujenga zahanati ni eneo lao. Watapeleka nguvu kazi ile, kisha ile kaya itapata malipo. Lakini kaya yenye mtu mzima au mlemavu asiyekuwa na uwezo wa kufanya kazi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, bado hatolazimika kufanya kazi ile. Yule yuko exempt na anaendelea kupokea pesa yake. Lakini kaya ambayo kuna nguvu kazi, ni lazima waende kufanya kazi walizokubaliana wao wenyewe, na sio kutoka kwa mratibu wa TASAF, sio kutoka kwa mkurugenzi wala nani, ni jamii yenyewe inakubaliana na wanafanya kazi hizo. Mheshimiwa Waziri Mkuu. Haya, asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.